Wakati tulisema IEBC ya Hassan iende, ilienda. Sasa hii yenye iko, kwa maana tujaona kasi yao, tuko na imani kwamba watatenda ile kitu kulingana na ile kasi walipewa.
Kwa sababu ukiangalia siasa za 2007, 2013 zote zimekuwa na udanganyifu, na pia za 2017 tunaona the same thing will happen.
IEBC nina imani nayo kwa sababu iko monitored kutoka kila side. Unaona, lakini zile zingine za hapo nyuma sikuwa na imani nazo.
Ilikuwa wamejipanga vizuri na sisi wanatupatia matokeo mazuri kutoka vile wanaendelea na kazi yao, tutakuwa na imani nao.
Kuna imani watafanya uchaguzi wa huru na haki.
Hii itakuwa ya haki na ukweli.
Kile iko ni kuomba Mungu at least Kenya kusikuane na ile mambo ya kupikana, lakini uchaguzi uwe wa haki na huru. Hiyo ndio kitu tunaomba.
Muda uliosalia kabla uchaguzi mkuu kuandaliwa, tume ya uchaguzi na mipaka IEBC bado iko kwenye harakati kuhakikisha kuwa matokeo ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti yatakuwa ya huru na haki. Nikiripotia DTV Machweo, jina langu ni Dennis Mulwa.